Na mtazamaji wa Ruvuma TV Online, karibu katika kipindi au mahojiano hayo maalum na mkuu wa shule ya sekondari Ruiko, Meja Benedicto Bahame, ambaye tutazungumza naye machache kuhusiana na nafasi au umuhimu wa sekta binafsi katika kuendeleza elimu katika mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia na taifa kwa ujumla. Niko hapa Ruiko Sekondari na nimekuja kupata mchango wake au maoni yake yeye kama mwalimu, lakini pia mdau katika sekta hii muhimu kabisa, sekta ya elimu. Karibu na msikilizaji au mtazamaji wa kwetu wa Ruvuma TV Online, anapenda kusikia nini hasa mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili hapa. Karibu, jitambulishe na tuende kwenye hicho tunachokizungumza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Meja Benedicto Simon Bahame, ni mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko. Ndugu mtangazaji, kama ulivyotangulia kusema, nini maoni yangu katika sekta hii muhimu ya kijamii, ni kwamba maoni yangu katika sekta hii ya kijamii ni kwamba shule zetu za sekondari tupokee vijana, tuwalee vyema katika maadili mazuri, kuwajenga katika nidhamu, lakini pia kuwajenga katika kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi waweze kujitambua na kujiamini katika jamii na waweze kutoa mchango mkubwa katika jamii ya taifa lao la Tanzania.
Sasa hususan katika shule hizi za jeshi, na hii ni Ruiko shule ya jeshi, nyinyi mnatoaga nafasi za kuwafundisha watoto mambo mengi sana. Kitu gani ambacho mnakiwekea sana kipaumbele baada ya masomo ya darasani?
Baada ya masomo ya darasani, kwanza tuna wanafunzi wanapokuja kujiunga kwa mara ya kwanza, wale wenye afya timamu, tuna vipindi vifupi vifupi vya kwata kwata, kuwajenga watoto kwata kwata, kwata ndogo ndogo. Nikisema kwata sio kwata zile zinazopigwa jeshini, lakini ni kwata ambazo ni ndogo ndogo, wajue kufunga miguu, kufungua miguu, kugeuka nyuma, kutembea mbele. Hii inawajengea nidhamu. Kwata ni nidhamu, inawajengea nidhamu watoto.
Na unadhani kwa siku za usoni watu wanaweza katumia nafasi hizi au watoto wanaweza katumia nafasi ambayo wanaipata hapa jeshini kuweza kuwa wakakamavu hata huko mitaani ambako wanaenda baada ya kumaliza masomo yao?
Vijana wetu wanakuwa wakakamavu sana, wanakuwa wakakamavu sana kama tunavyowalea. Tunawalea kwa misingi ya kuwajengea nidhamu, kwa maana hata ukakamavu na wenyewe ni nidhamu. Ukifuatilia vijana wanaotoka hapa shule ya sekondari Ruiko ni vijana wanaojitambua, wenye nidhamu, wenye kuleta mchango mzuri katika jamii yao wanapoishi.
Nini ambacho unaweza kaiambia umma au wananchi wa Tanzania ambao watakufuatilia kupitia Ruvuma TV Online?
Niwaambie tu kwamba umma wanaotufuatilia katika Ruvuma TV Online watu amini Ruiko Sekondari, waiamini. Ni taasisi ya jeshi ambayo inatoa elimu na matunda yetu yanaeleweka. Wadau mbalimbali waingie tu katika mtandao wa www.ruikoschools.ac.tz, wataona matunda yetu huko, wataona matokeo yetu ya kila mwaka. Tunazidi kuboresha. Katika kuboresha matokeo ya kila mwaka, basi ni mchango wetu katika jamii kufanya vijana wanavyotoka hapa sekondari Ruiko wakakubaliki kwenye jamii wanakoishi, wanakoenda chuo kikuu, wanakokwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali, wanakokwenda kufanya ujasiriamali. Lengo ni kuleta maendeleo ya taifa hili.
Naam, huu ni mtazamo wake mkuu wa shule ya sekondari Ruiko, Meja Benedicto Simon Bahame, na hapa nilikuwa nafanya naye mahojiano katika ofisi ya kwake hapa Ruiko Sekondari. Naona vikombe vingi vya tuzo mbalimbali ambazo wameshinda Ruiko Sekondari. Asanteni na endeleeni kutufuatilia kupitia Ruvuma TV Online kwa jina hilo hilo kupitia Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia unaweza kusubscribe channel YouTube yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa pale tu tunavyokuwa au pale tu zinapokuwa zimejiri. Asanteni na kwaheri.